Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Doros George Kilave, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Afya inaendelea kutekeleza sera ya afya ya mwaka 2007 inayoelekeza kutoa huduma za matibabu bure kwa makundi maalum ikiwepo kina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Kipengele cha 5.3.4 chenye tamko linalosema serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inayotoa huduma bila faida na mashirika ya kimataifa itaendelea kutoa huduma bila malipo kwa wanawake wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vituo binafsi visivyo na ubia na serikali, ukamilishaji wa mswada wa bima ya afya kwa wote utapopitishwa utakuwa suluhisho la tatizo hili.
Mheshimiwa Kilave.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nilitaka kujua ya kwamba ni mpango upi wa kupunguza kabisa gharama hasa za mama mjamzito anapojifungua kwa operation, ambapo Temeke tunalipa 200,000 kwa operation na vituo vya afya ni 100,000. Je, mpango huo ukoje wa kupunguza kabisa gharama hii? Lakini swali la pili, je, kuna mkakati gani wa kufanya kwamba sasa serikali itoe vifaa vile ambavyo sisi kama wakina mama tunakwenda kujifungua tunaambiwa tununue pamba, viwembe vile na kadhalika. Je, serikali ina mpango mkakati gani sasa wa kuweka vile vifaa ndani ya hospitali zote hizi tusiweze kununua?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Na kwanza nimpongeze kwa jinsi ambavyo anafuatilia masuala haya kwa karibu kwenye jimbo lake. Lakini niseme tu kwamba swala ni la kisera kwamba mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 hawatakiwi kulipishwa. Na niombe kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tuweze kushirikiana pamoja kusimamia hili takwa la kisera. Lakini kwa maana ya Dar es Salaam, kwa kweli nilitembea Dar es Salaam kwenye baadhi ya vituo vya afya na hospitali za wilaya. Nilichogundua ni kwamba unaweza ukakuta kituo cha afya kinapata wagonjwa wengi kuliko hata baadhi ya hospitali za wilaya. Kwa hiyo wakati mwingine mgao wanaoupata MSD unakuwa mdogo kiasi kwamba wanaishiwa mapema kulingana na idadi ya watu, na hata kwa mwaka ni zaidi ya 160,000 watoto wanazaliwa. Maana yake ni nini? Kwamba mgao wanaopata MSD ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu. Kwa hiyo tutakwenda sisi kama MSD kufanya nini sasa kuhakikisha inatolewa mgao wa dawa na vifaa kulingana na idadi ya watu na sio kuangalia kituo aidha ni kituo cha afya au na kugeneralize. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili kwamba tukiweza kwa Dar es Salaam ambao unakuta kituo cha afya kinapata wagonjwa kuliko hata baadhi ya hospitali za wilaya sehemu zingine, tukienda kuwapa vifaa kulingana na idadi ya wagonjwa badala ya kuangalia ni status gani hospitali inayo, maana yake hawatakuwa tena na huo upungufu. Na pale MSD zimenunuliwa kiti za kutosha kwa ajili ya kina mama kujifungulia. Kwa hiyo hilo tatizo litaenda kuisha. Nafikiri shida kwako ni idadi ya watu, kwa hiyo kinachopelekwa kinakuwa kikubwa sana.
Asante. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 99 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utoaji wa huduma za afya kwa watoto chini ya miaka 5 wakiwepo watoto njiti kwa vituo vyote vya serikali na vile vya binafsi vilivyo na ubia na serikali ni bure na ni takwa la kisera. Mheshimiwa Naibu Spika, ukamilishaji wa mswada wa bima ya afya kwa wote utamaliza utata huu kwa wananchi wanaotibiwa katika vituo binafsi vya kutolea huduma za afya.
Mheshimiwa Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali madogo mawili. Kwa kuwa katika majibu yake ya msingi amesema matibabu ya watoto njiti hayatozwi, lakini kwa kuwa mpaka sasa huduma hizo zinatozwa, je, serikali iko tayari kurejesha fedha ambazo wazazi waliojifungua watoto njiti walizitoa? Kwa sababu ninayo madai ya mama anayedaiwa 1,800,000 katika hospitali ya Muhimbili. Je, Kwa kuwa watoto njiti wamekuwa na changamoto mbalimbali za kiafya zinazowakosesha pengine kuendelea kuishi vyema sawasawa na watoto wengine, serikali iko tayari kufanya mapitio ya likizo ya uzazi kwa wazazi wanaojifungua watoto njiti?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nijibu maswali yake mawili kama ifuatavyo. Moja, nitoe agizo kwa hospitali zote, lakini vile vile mfuko wetu wa bima ya afya kwamba swala la watoto njiti, kama ni mama amejifungua na mtoto njiti au wakati wowote, bima ya afya iweze kumhudumia kama ni mwenye bima ya afya. Lakini kuhusu kwamba wakizaliwa kwenye hospitali zetu zote watibiwe bure. Lakini Mheshimiwa Hokororo amesema, je, serikali iko tayari, kwa sababu ana ushahidi wa hospitali ambao wanatoza. Ninakuomba Mheshimiwa mbunge, nikishakaa uje unionyeshe, alafu tufuatilie nini kilichotokea. Siwezi kukuambia kwamba zitarudishwa, lakini tutampata anayefanya hivyo na tuweze kumpa maelekezo mazuri ambao halitajitokeza tena hilo swala. Lakini la pili, swala la sheria ya likizo, hilo sasa la kisheria, sio swala la Wizara ya Afya, lakini nimeshasikia kuna harakati hizo zinaendelea na kuna majadiliano ndani ya serikali kuona hilo linafanyikaje. Lakini tungojee hayo majadiliano ndani ya serikali, alafu yakifikia mwafaka tunaweza tukajua nini kitakachofanyika. Lakini hilo sio la swala la Wizara ya Afya peke yake, linahitaji maswala mengi, utumishi, Wizara ya Katiba na mambo mengine.